Wa kitabu hichi Bwana Gulam Abdallah Rashid, ndugu zetu wa vyombo vya habari, assalamu alaikum. Mheshimiwa na hadhara iliyoko hapa, kazi yangu ni kutoa wasifu. Ndugu Gulam Abdallah Rashid alizaliwa hapa hapa Zanzibar tarehe 20 mwezi wa 9 1948. Alipata elimu yake ya msingi katika skuli ya Gulioni, wakati huo ilikuwa ikiitwa Gulioni Primary School hapa hapa Zanzibar kati ya mwaka 56 na 64, lakini baadaye aliendelea na masomo katika chuo cha kimataifa wakati huo kikiitwa Kurasini International College kule Dar es Salaam. Kwa wale wanaokujua sasa hivi nafikiri kinaitwa chuo cha diplomasia kama sikosei. Kwa hivyo huko nako alikuweko baina ya mwaka 65 hadi 70, lakini baadaye aliendelea na mafunzo ya biashara katika chuo cha uchumi hapa Zanzibar. Kwa wale walio umri wa chini yangu mimi, ni pale ambapo opposite na ukumbi tunaita taasisi, hauko mbali na hapa tulipo. Lakini kwa upande wa michezo, Bwana Gulam alikuwa ni mchezaji na yeye tangu hapo kabla aliwahi kucheza na alichezea timu ilikuwa inaitwa Welcome Boys na baadaye ikaweko timu inaitwa Zanzibar Heroes. Sio Zanzibar Heroes ya coach Morocco, hapana. Hii ilikuwa wakati huo kwenye kipindi hicho mitaa ya Miembeni kwa Linatu kwa Hani kulikuwa kuna Zanzibar Heroes, na ingekuweko almarhum Mheshimiwa Juma Shamhuna ingekuelezeni vizuri, kwa sababu wapinzani wao ilikuwa timu inaitwa Caltex ya hapa Kikwajuni. Mwalimu Abdallah anayajua haya. Bwana Gulam amewahi kuchezea timu yake ilipokuwa anacheza, sasa ameshakuwa, timu yake kubwa ilikuwa ni Miembeni Sports Club, ambayo hiyo ameendelea nayo hadi kumaliza kustaafu kucheza mpira mwaka 83. Lakini pia amewahi kuzichezea timu za taifa za Zanzibar baina ya mwaka 70 hadi mwaka 83 na Tanzania yani Taifa Stars baina ya mwaka 73 hadi 78. Lakini pia Bwana Gulam aliwahi kuteuliwa kuwa miongoni mwa wachezaji bora wa Afrika kutoka Tanzania akiwa kutokea Zanzibar pia. Bwana Gulam katika elimu yake ya ukocha sasa amepata elimu hiyo katika vyuo mbalimbali. Kule Uingereza ilikuwa mwaka 85 hadi 88. Wakati huo mheshimiwa, ilikuwa lazima twende vyuoni, sio sasa hivi tunafundishwa wiki mbili tunakuwa kitu inaitwa leseni, basi tunakuwa tunajidai sana hapa mjini. Lakini wakati huo ilikuwa lazima uende chuoni ukakae chuoni. Kwa hivyo Bwana Gulam alikaa baina ya mwaka 83 hadi 88 Uingereza, akarudi Ujerumani mwaka 85, lakini pia.